Haya, tumerejea. Hii ni Round Up. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Dr. Chachu, Lord Herry aka Mr. Untouchable, Kiss to the Ladies, pamoja na jingine.
Babylon.
No, ile jingine.
Kiss, eh?
No. La wanawake lile.
Ndio Kiss to the Lady, mzee wa Totos.
No, jingine mzee wa toto.
Ameweza kuyashika.
Eh bwana, anza mwanzo bwana.
Okay, Fundi Bisho pamoja.
My only fundisho.
Hamna shida, muda ukifika utatukumbusha vizuri.
Utajipulizi yote.
Fundi Bisho pamoja na Babysky. Guys, tarehe 30 Jumamosi ilikuwa ni siku muhimu sana ya kihistoria kwa Jokate Mwegelo. Ni siku alikuwa amefanya usiku wa harambee kuchangisha fedha katika kampeni yake ya Tokomeza Zero katika wilaya yake ya Kisarawe. Walialikwa watu wengi sana, mastaa na watu wengine viongozi. Miongoni mwa viongozi walioalikwa ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Na mheshimiwa alisimama kuzungumza machache, na katika machache aliyozungumza alimchana wazi wazi Pierre Liquid aka Konki. Okay, Gumbo eh? Yeah.
Liquid.
Sasa akasema kwamba anashangaa kuona vyombo vya habari vinampa exposure huyu mtu wakati kuna mambo ya msingi ambayo yalitakiwa yafanye, vyombo vya habari vifanye. Hiyo ni kitu ambacho kwanza alimwembarrass kwa kweli, kwa sababu Liquid mwenyewe alikuwemo mle ndani. Wakati yani mkuu wa mkoa anasema, Liquid alikuwa anasikiliza. Kwa hiyo alisikia kila kitu. Unaona eh? Lakini baada ya hiyo kauli huku Instagram kuliwaka moto.
Yeah.
Wengi wakahisi kwamba amedhalilishwa na kwamba ni mtu ambaye anafurahisha watu, kwa nini tumchukulie hivyo, mkuu wa mkoa amchukulie hivyo. Na asubuhi siku ya Jumapili, nyinyi wenyewe mmeona, na siku nzima ya Jumapili, kwamba mastaa na viongozi mbalimbali wameweza kumtetea Liquid. Kwa hiyo kabla hatujaanza kuzungumza, nataka kila baadhi, wengi tuna simu hapa, tusome baadhi ya vile ambavyo wamesema. Godi tulikuwa tumeandika tutasoma kina nani katika listi yako hapo, nani ambaye tunaanza kusoma naye?
Kuna Shilole, Mr. Mheshimiwa Kigwangalla, Mheshimiwa Jokate, Mheshimiwa Makonda mwenyewe na Liquid.
Okay, so tutaanza na kwanza, kabla sijasema, Shilole vile vile aliingia na kuzungumza pia kama alimsupport Makonda kumkandamiza Liquid.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hiyo ya Shilole ilikuwa ni utetezi baada ya kuwa ameshambuliwa sana.
Ila Mheshimiwa Kigwangalla na Jokate Kigwangalla, yes.
Nitaanza na ya Kigwangalla, halafu Babysky utatusomea ya Jokate mwenyewe, si ndio?
Okay, sawa.
Au vipi?
Sawa.
Lakini nafahamu kwamba wameandika watu wengi sana. Hawa ni tumewapa wachache hawa ili tusome za kwao. So Mheshimiwa Kigwangalla ambaye ni waziri wa maliasili na utalii alimtetea akisema it's okay, it's okay. Hii ni jinsi ambavyo wanasema tagline, ikimaanisha kwamba ni mtu ambaye amekuwa akimfuatilia pia.
Tagline ya
Akasema kwa Pierre Liquid kufanya anachofanya na kufurahisha wanaoona anachekesha. Nchi haiwezi kujengwa na watu wanaofanya mambo magumu peke yake. Kila mmoja wetu anafanya sehemu yake. Pierre anatuchekesha na kutukumbusha kufurahia maisha tunapopata nafasi, haswa tunapotoka kufanya hayo mambo yetu magumu magumu. Jamani, maisha ni magumu, yani mitihani mingi na ni mafupi sana. Katika kuleta furaha na shangwe kwenye maisha, ndio maana wachekeshaji wakapata ajira. Wengine tusome udaktari, uhandisi na tufanye uvumbuzi na utatuzi wa changamoto, na wengine watutetemeshe, watuvuruge akili, watupe raha na furaha, watuchekeshe, siku zisogee, maisha ndio haya haya. Zaidi ya yote, Pierre ni mtu huru kwenye nchi yake. Tunapaswa kuulinda uhuru wa Pierre kama ambavyo katiba ya nchi yetu inavyoelekeza. Let him be, tumwache apate riziki yake. Mungu anajua zaidi kwa nini hatukumjua miaka 5 iliyopita na nini sasa anazua, na kwa nini sasa anazua mjadala. Hata kwa mimi binafsi, Mungu anajua zaidi kwa nini sikuwa waziri miaka 5 iliyopita na leo ni waziri. Mungu anatupangia maisha yetu, anatugawia mafungu yetu. Pengine hii ina maana kuwa sababu ya Pierre kuwa mtu bora zaidi leo kuliko ile siku aliyopiga ukelele wa raha na kubembea pale Liquid. Pengine hii ndio nyota yake ya jaha. Kwa hakika Pierre atabaki kuwa juu. Pierre atabaki kuwa kileleni. Everybody say yeah!
Yeah.
Ndivyo alivyomalizia, by the way.
Yes, yeah.
Yes. Babysky, hebu tusomee ya
Mheshimiwa
Jokate,
Jokate ambaye sasa mtu aliyemwalika alitolewa nishai.
Jokate. Yes.
nitasoma na caption post aliyoposti Mheshimiwa Jokate. Alisema, nimerudi. Hakuna maneno muhimu na machache katika ustawi wa maisha ya binadamu kama tafadhali, asante na samahani.
Katika dhifa niliyoiandaa jana, nilialika watu wengi, wanasiasa, taasisi za serikali, mabalozi, wafanyabiashara, wajasiriamali, wasanii, wadau wa burudani na kadhalika. Na makusudio ya yote hayo wote tunayajua ni kutafuta motisha juu ya elimu ya mtoto wa kike Kisarawe na kote nchini. Na kwangu mimi na wilaya nzima ya Kisarawe, wote waliofika jana ni muhimu sana sana kwangu na kwetu. Kipekee kabisa ni mshukuru Official Pierre Liquid. Wako watu maarufu wengi mno tuliowaalika lakini hawakufika. Ila wewe ulichukua muda wako kuhamasisha na kufika, na zaidi ya hapo ukatoa mchango wa shilingi 100,000. Hukuja kuuza sura tu. Nasema asante sana. Wana Kisarawe tunakupenda na tunakukaribisha kuwekeza Kisarawe, uanzishe hata mgahawa, tutakusaidia kupata eneo. Lakini pia nimesikia ni mtengeneza mzuri sana wa furniture. Hii shule tunayoenda kujenga inahitaji madawati. Naomba tufanye kazi na wewe katika hii fursa. Tuangalie namna japo kidogo tukuwezeshe. Tunasema karibu Kisarawe ukae, Kisarawe kunogile. Tunasema samahani kwa kukwazika, lakini zaidi asante sana kwa kushiriki kwenye Tokomeza Zero Kisarawe. Hashtag elimu itabaki kuwa juu kileleni. Hashtag Kisarawe mpya. Ubarikiwe.
Everybody say yeah.
Yeah. Kwa hiyo unaona amemsupport.
Yeah.
Yuko upande wa Liquid.
Obvious.
Kwa hiyo kama amemwalika kwa makusudi maalum, ndio maana alimsaidia.
Naam. Na fursa shavu ila anataka kumpa.
Na unaona kwamba alimchangia, kwa hiyo ni kitu
Katoa laki jamani.
Akatoa laki bwana.
kizuri sana.
Yeah, lucky.
Bado unataka kumdhihaki mtu bwana.
Unaona?
Eti.
Okay. By the way, nilikuwa naangalia Shilole amefuta bwana. Nani ame screenshot?
Nini ile ya kuomba samani?
Tulikuwa tunasema kwamba tungeweza kusoma pia Shilole, lakini bahati mbaya naona amefuta kwa sababu nadhani ili backfire, yeah.
Eti amefuta. Ile aliomba samani.
Ilikuwa ni ndefu sana aliandika baada ya kuona kwamba
Okay. Ndefu mno.
Ngoja nisome.
amelizungumza. Unayo?
Unayo.
Ni screenshot?
Yeah, nimeiona sehemu.
Okay, tusome.
Kuna sehemu.
Yeah. Kwa Watanzania wenzangu, kwanza nikiri kwamba nimeona wengi niliowakwaza kutokana na maneno niliyoongea jana kwenye tukio lililoandaliwa na rafiki yetu Jokate Mwegelo, hashtag Tokomeza Kisarawe, Tokomeza Zero Kisarawe. Kwa kuwakwaza huko bila hata kwenda mbali kutoa maelezo yote, naomba radhi, mnisamehe sana. Pili, nahisi kuna namna sijaeleweka au mimi sikuweka vizuri maelezo yangu. Ninyi mnanijua vizuri. Mwenzenu mimi mara nyingi sana nimeongea vitu hadharani kwa kukosea kutokana na udhaifu na uwezo wangu mdogo kwenye kujielezea. Hilo mnalijua kwamba mie mwenzenu kidogo shule sikwenda, na wakati mwingine kichwa changu kinapata moto, na hiyo sio sifa. Sasa naomba mniruhusu kueleza kwa ufupi nia yangu. Hoja yangu mimi ilikuwa kuna vitu vya msingi hamzungumzii, ila vitu vya ajabu mnazungumzia. Ukisikiliza ile video utasikia mstari huo. Hicho ndio kitu nilichotaka kueleza. Sio kumkashifu Pierre au mtu mwingine yeyote. Iwapo Pierre ni mmoja kati ya watu waliokwazika, namuomba sana anisamehe. Lakini tuwe wa kweli. Watu wengi wamewahi kusema hili. Kuna vitu vya msingi havitangazwi. Ila tu mimi kwa akili yangu ndogo nilishindwa kusoma mazingira na muda, nikalisema jana. Nirudie tena kusema samahani. Nimeona wengi wakirudi nyuma kutafuta matukio yangu, kutafuta nilitokea wapi hadi hapa nilipo. Niwahakikishie kwamba mimi nafahamu upendo mkubwa wa Watanzania kwangu, kiasi kwamba walinibeba hata pale nilipokosea. Walinivumilia katika ujinga wangu na bado wanaendelea kunivumilia. Wananipenda licha ya uelewa wangu mdogo, Kiingereza na mambo mengine ambayo yamegeuka utani dhidi yangu. Na walinipa nafasi kujifunza, kujirekebisha na kukua hadi hapa nilipo. Narudia tena, nimekosea kama nilivyowahi kukosea mara nyingi. Naomba radhi tena, lakini zaidi ya yote naomba mfahamu sikuwa na nia mbaya. Nilikosea tu namna ya kusema na niseme wakati gani. Asante. Hashtag chi wa Tanzania mtabaki kuwa juu.
Haya jamani, Shilole ametukanwa sana na ndio maana ameweza kusema hivyo na amejikubali kwamba yeye ni mtu ambaye huwa anaongea vitu vingine hata bila kutumia akili inavyotakiwa.
Kuomba radhi. Lakini bado Watanzania walimbeba mpaka yuko hapo alipo.
Unaona, kwa hiyo amekiri na amekiri kabisa. Mimi nimependa kwamba amegundua alifanya kosa, kwamba yeye mwenyewe njia alizopitia pia tunaweza tukazieleza kwamba sio za kufurahisha sana na nini.
Obvious. Yeah.
Godi, nitaanza na wewe tukianzia kwa Shilole hapo na utaanzia hapo, lakini nisome kwa haraka mkuu wa mkoa alijibu baada ya kelele nyingi sana, kwa sababu ukipita katika page ya Instagram ya kwake utaona kwamba watu wanamshambulia sana. Akasema, nawapongeza wote mnaounga mkono matendo ya watu kama hawa na kuyapa nafasi katika jamii. Najua kuelewa jambo linahitaji muda, ipo siku mtaelewa. Kwa hiyo msimamo wake ni ule ule.
Kwamba hakuzungumza ile kwa bahati mbaya
Kwa bahati mbaya ujumbe umefika, whether you like or not, ndio hivyo.
or not. Yes.
Kwamba hakukosea.
Tuanze na Godi. Hakukosea.
Yeah.
Issue nzima ile ya Liquid kufanyaje, kabla ya kurekodi ulikuwa unatupa story hapa kuhusiana na kwamba baada ya ile mheshimiwa kusema vile, Liquid akapotea, nasikia pale, kwa sababu ilikuwa ni embarrassment.
So ya Shilole aliyotambua kwamba ni Yes. Yeah, obviously.
Watu wanasemaje? Stories za kitaa.
This story, hizi story za gitaa. Yaani kiukweli mimi ni mmoja wapo ambaye nimejaribu kumsaidia Nano Pierre
Wana aibu.
kuona aibu. Maanake pale unajua alivyozungumza, unajua umekaa pale na hafla kubwa, una mkuu wa president wa mkoa amekaa amezungumza pale, uko na furaha yako, unajua yani ile kauli alivyozungumza pale mudi yake iliharibika kabisa, akatamani pale patokee shimo atembee, kwa sababu unajua kuna watu wengine, ndio mimi nimeshangaa hapo Mheshimiwa Jokate alivyozungumza.
Ile picha ulidhani kwamba ndo
Kuna watu wengine wanamuona, kuna watu nimeona Tabu Tingita anasema naye amezungumza kwamba bwana pole sana Pierre kwa yaliyotokea, lakini kiukweli matukio kama yale ya shule, wewe mlevi ulienda kufuata nini pale? Umeona, kazungumza kabla siku nyingine, jamani, nao management yake msimualike, matukio yale ya Tokomeza Zero, huyu mlevi, umeona Vyombo vikuwepo.
Kwani jana kulikuwa kuna vyombo pale? Vyombo vilikuwepo? Pombe.
Sasa ndo anazungumza kwamba yani yeye kwa mtazamo wake yeye kulikuwa na soft drinks tu.
Kwa kuko na soft drink tu pale.
Sasa kitu hakukuwa na pombe.
Hakukuwa na pombe?
Hakukuwa na pombe pale.
Sikia ilikuwa inaboa basi kwake au
Umeona bwana?
Kwa
Sasa na uzuri sasa ndio hicho alichozungumza Mheshimiwa Jokate kwamba bwana Pierre amekwenda, kwanza amewaalika mastaa wengi hawakwenda, lakini yule Pierre ameenda. Hilo moja. La pili, amechangia 100,000. Kwa hiyo wakati mwingine unamzungumzia kwamba yeye mlevi, lakini hizo unajua kila binadamu ana mapungufu yake. Kila mtu ana mapungufu yake. Lakini kile ambacho tuna sifa ambayo tunamfahamu Pierre kwa siku ya jana kwenye lile tukio haikuwepo. Alikwenda pale kusupport
Alikuwa soba.
soba.
na alienda, alianza kutangaza kwamba atakuwepo na ameenda amekuwepo, na ndio maana Mheshimiwa Jokate amesema kwamba akwenda kuuza sura na amechangia 100,000. Sawa. Sasa tukio ambalo limetokea kiukweli mimi nilivyolisikia mimi mwenyewe nilipagawa, nikasema da, kusema ukweli jamaa amekuwa disappointed sana. Lakini ndio hivyo, huwezi kumzuia mtu, kila mtu ana uhuru wa kuzungumza, na mheshimiwa kuonyesha kwamba hakukosea, ameendelea kurudia tena kwamba mtakuja kufanyaje kunielewa. Yaani iko siku moja mtakuja kunielewa nini nilikuwa nadhamiria. Kwa hiyo swala la Shilole kuja kuzungumza, kila mtu tunafahamu Shilole alikotokea. Unajua usimdharau mtu, kila mtu ana njia yake ya kutokea. Mimi nimemuelewa Mheshimiwa Kigwangalla alivyozungumza kwamba Peter huyu huyu ambaye kwanza Peter unajua ni tofauti na walevi wengine. Hatujawahi kumuona amelewa. Tunawajua walevi wengi wanaolewa wanapoteza, sijui wanafanya vitu vya ajabu.
Mimi ngoja mimi huwa nafikiria na siku zote waga nalifikiria sana ile na waga nasema na watu ambao tunakuwa nao na waga nawaambia.
Sijui unanielewa?
Unajua wanasemaga don't judge a book by its cover.
Obviously.
Unaona, mnaweza mkamuona Pierre kama Pierre ana hivyo anakunywa pombe, mnamuita mlevi wa taifa na nini, pengine kunywa yake ni ya kawaida sana. Anaweza akawa anakunywa pombe kawaida sana.
Ndio, kwa sababu hatujawahi kumuona ameanguka na siku zote tunamuona akiwa na akili yake timamu.
Yeah, ameanguka, yeah.
Kwa hiyo yeye unywaji wake tofauti ambavyo anafikiria. Kwa hiyo Mheshimiwa Kigwangalla amesema kwamba huwezi kujua huyu Peter ambaye ndio leo tunayemuona watu tunamchukulia mlevi, kwa alikuwa anaishi maisha yake. Sijui unanielewa. Mfano Sipwa amezungumza semaje, bwana huyu mtu jamani mumwache.
Yeah, mmemfuata wenyewe.
Amekomenti vizuri, amesema mmemfuata mwenye alikuwa anaishi maisha yake ya furaha, akinywa zake pombe anaendelea na maisha yake. Sisi wa Tanzania na shobo zetu ndio tumemfuata tukampa boost.
Nimemfuata ndio.
Leo tena tunaanza kumuona hafai. Kwa hiyo Yeye anaishi maisha yake. Hajawahi kumdhalilisha mtu, hajawahi kumpiga mtu, hajawahi kujikojolea, hajawahi kufanya kitu chochote. Hiyo ndio staili yake. Lakini Mheshimiwa Kigwangalla anachozungumza, huyu huenda hizi fursa anazozipata ndipo yeye kunyosha maisha yake. Akatoka kule. Mheshimiwa Jokate kampa akamwambia, bwana, nimesikia kwamba wewe fundi furniture katika shule ambazo tunatengeneza zinahitaji nini?
Wewe watahitaji service yake.
Zinahitaji furniture.
Service yake,
Tunahitaji service yako. Kwa hiyo tunakuomba hiyo
Yeah.
Shavu hilo.
ni sababu kabla hajaanza kuwa na sponsors, tuulize kwani pombe alikuwa ananunuliwa na nani?
Shavu.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana hustle, anaenda ile
Mwenyewe. Kuna video moja.
Ana maisha yake.
michano zake na maisha yake.
Kuna video moja alikuwa anahojiwa sijui yani ile Yesu unajua ile interview either sijui kwa simu ile sijui ni nini.
Yeah.
Alikuwa anahojiwa akatoa bulungutu la hela mfukoni akaonyesha. Inaonyesha kwamba na Yesu unaona yuko vizuri.
Yuko vizuri, samenunua gari juzi hapa.
Ni mtu ambaye ana hustle.
Ana haso, ana nani yake ya furniture. Can you imagine?
Mwezi wa 4 anakula flight anaenda Marekani.
Anakula flight.
Anaenda Marekani.
Unaona?
By the way, mchezaji yule Victor Wanyama amempa ofa aende full kila kitu,
Amempa offer. Unajua mimi
Unaona?
nauli ya kwenda na kurudi.
kwa hapa tulivyoanza hivi na nimeona kuna vitu vichache viwili ambavyo vinaleta mkanganyiko.
Yeah.
Kumchukua Pierre kwenye personal kama Pierre Gumbo na kumchukua Pierre Liquid.
Liquid.
Yaani ni vitu vile ambavyo vinaingiliana sana. Tukimchukua Pierre kama Pierre Gumbo tunamtofautisha na Pierre Liquid. Pierre Liquid amekuja kama brand, si ndio? Yaani amechukua ile Liquid ameifanya kama Konki Firee, yani amekuwa brand yake,
Yeah.
Yeah.
anakuja na vimaneno tagline zake, tabaki kileleni,
Yeah.
Isoke isoke.
ambalolo.
It's okay,
It's okay, it's okay.
Na zote zimeshika.
Na zote zimeshika.
Everybody say yeah.
Yeah.
Sasa
Chi.
Zote hizo za kwake yeye.
Yeah.
ukiangalia kabla ya kuwa Liquid, kabla ya kuwa Pierre huyu Konki Firee na kipindi hicho amekuwa Pierre Gumbo, kuna tofauti kubwa sana ya kimaisha.
Yeah.
Ya kimaisha yake binafsi. Kwa mfano, angalia video yake ya kwanza kabisa na interview yake ya kwanza aliyohojiwa na chombo fulani hivi cha habari.
Yeah. Ya kwanza kabisa. Yeah.
Alikuwa kama yupo hivi kwenye interview, anaona kama maluelue hivi.
Yeah.
Lakini mimi nimemfuatilia kidogo. Alivyoenda kufanya media tour Kenya katika Milele FM, amefanya special appearance kwenye baadhi ya clubs, ameenda Mseto East Africa kwa ile Mtuva. Yaani unaona kabisa kuna transformation ya mtu ya kuona kwamba kumbe nilikuwa najitafuta, hapa ndipo mimi nimefanyaje, nimetoka. Na ni Jalango alimuuliza swali alipokuwa Milele FM, akamuuliza kuhusu ulevi na unywaji. Akasema mimi sio mlevi, mimi ni mnywaji tu wa kawaida. Sasa kwa nini leo hii tunaichukua brand ya Pierre hiyo Konki Firee, tunaanza kuichafua kwa namna yote ambayo sisi tunafahamu. Hatujui maana, yani kwa maana nyingine yoyote. Nataka kusisitiza kitu kimoja kwamba alichokifanya kimemsaidia yeye aidha na familia yake. Amepata matangazo ya baadhi ya makampuni ya simu, amepata ubalozi baadhi ya makampuni sijui ya nguo, hoteli na nini na nini na vitu vingi sana.
Hoteli.
Alafu katika vitu ule kitu ambacho kimemtambulisha ndipo hicho hata baadhi ya watu wenye mamlaka serikalini walimtumia. Angalia kwenye kampeni ya ile ya Stars, ya Taifa Stars, amesupport.
Ya Taifa Stars.
Angalia Ommy Dimpoz katika interview mbalimbali amesema kipindi anaumwa mahututi, mtu ambaye alimletea tabasamu kwa mara ya kwanza kabisa
Ni bwana
Pierre.
ni Pierre.
Konki.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo sio kitu kidogo. Nimemsikiliza hiyo nini maoni ya Jokate baada ya tukio la Pierre. Jokate ameizungumza kwa busara kubwa sana kwamba nilokualika ni mimi, yaliyotokea nisamee mimi, karibu Kisarawe.
Yeah.
Na huyu sio fundi furniture, yeye ni dalali wa furniture. Yeye ni dalali. Kwa hiyo kwenye connection yake ile ya mambo ya furniture, hiyo inaweza kawa ndo njia hii Konki Firee ikawa ndo njia ya kumpeleka yeye kuweza kujitafuta na kwa huyu ambaye sisi tunamuona.
Ndicho anachozungumzia Kigwangalla.
Sisi ambaye tunamuona leo.
Yeah. Yeah.
Psychologically ikoje sasa? Iko hivi, alichokifanya Pierre kina impact katika jamii. Ipo kwenye social psychology. Kina impact katika jamii. Impact yenyewe iko kwenye upande hasi na upande chanya. Hapo ndio alipozungumzia Mheshimiwa Makonda kwenye social psychology. Aliangalia zaidi katika upande hasi. Na hata ukiangalia hiyo comment yake ya kusisitiza juu ya kauli yake, ameangalia zaidi katika kuona kwamba kuna madhara, kwa madhara kwa namna gani. Unapofanyika jambo katika jamii, linapoleta linaangaliwa na watu tofauti tofauti, lika la watu wazima na watoto, na linasambaa sana. Ukiangalia Konki ameviral sana katika jamii kubwa ambayo clip zake za video zimeweza kufika. Kwa hiyo kuna watu wazima wamemwona, kuna watoto wadogo wamemwona. Sasa ukiangalia sasa hivi mitandao ya kijamii, tuna athari ya mitandao ya kijamii kwenye makuzi, malezi, tabia za watoto. Huko kuna athari. Leo hii mtoto ambaye anakuwa yupo kwenye hatua za ukuaji hapa katika mabadiliko ya kutoka katika utoto kwenda katika utu uzima, ambapo anapitia mabadiliko makubwa manne ya kibiolojia, ya kisaikolojia, ya kiakili, mabadiliko ya kijamii. Kwenye mabadiliko ya kijamii kuna yale ambayo anashindwa kuchuja kulingana na upeo wake yeye. Sasa watoto ambao wana wengine wataona labda unywaji pombe ni kitu kizuri. Wataona kwamba ni sifa, unaweza ukapata kiki, unaweza ukapata mileage, unaweza ukapata fedha. Hii ndio ilikuwa katika upande wa athari hasi kwenye social psychology.
Makonda.
Lakini ukiangalia hivyo hivyo ni namna gani huyu kitu hiki ambacho anakifanya kinaweza kutumika katika namna ya kuwasaidia watoto wengine au watu wengine kuona athari za upande mwingine. Kwa mfano, tukio la yeye kuanguka wakati anafanya birthday ya Liquid na kuvunjika ni athari ya matumizi ya vileo. Maana yake alitoka katika mfumo wa fahamu wa kawaida. Lakini sisi ambao tunafanya saikolojia katika mihadarati, tunasema pombe ipo katika kundi la mihadarati na athari zake inamwathiri mtu kiakili, inamwathiri mtu nafsi, inamwathiri mtu mwili. Huko ndiko Mheshimiwa Makonda alikuwa amelilai zaidi. Sasa ukiangalia mtandao umelipuka kwa sababu gani? Mtandao umelipuka kwa sababu watu wameenda wamefanya ile public sympathy. Watu wamesympathize na Pierre Gumbo kama Pierre, sio kama Konki Firee. Wange sympathize kama Konki Firee, wange balance katika hizi sehemu mbili ambazo mimi nimezungumza. Kwa hiyo wengi wali personalize, walimchukulia Pierre kama ambavyo mimi Dr. Chacho, walimchukulia Pierre kama Sky, walimchukulia Pierre kama Untouchable, hawakumchukulia Pierre kama Konki Firee. Ukimchukulia kama Pierre kama Konki Firee, ndio kama hivyo ambavyo nimezungumza. Utaangalia athari katika familia, makuzi na malezi ya watoto, utaangalia athari katika namna ambavyo jamii na serikali inapopigana na namna ya kupambana na mihadarati. Mimi ambaye nimehudumia watu walioathirika na mihadarati ikiwemo pombe na mihadarati mingine, kiukweli madhara ni makubwa sana kwa zile familia ambazo zinaumia na ndugu zao namna hiyo. Wakiona hiki, wengine wanaona mheshimiwa yuko sahihi zaidi, kwa sababu baadhi ya familia zina mateso makubwa sana juu ya watoto wao au ndugu zao wanaotumia kitu cha namna hiyo. Nirudishe mjadala sasa kwenye Round Up.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa na balance kidogo.
Yes, na unaona ameongea kitaalamu sana, amebalance vizuri sana. Na kabla kwenda kwa Lord Herry ambaye hatujasikia maoni yake, ninamfollow dada yake au ndugu yake na anaitwa Lini.
Lilian Gumbo.
Huyu nimesoma naye, classmate wangu wa chuo kabisa.
Dada kabisa na Pierre.
Yeah, ambaye anampromote sana. Unaona hizi picha ukiangalia, yes, huyu ndio mwenye Liquid, eh?
Ndio mwenye liquid. Huyu ndio mwenye liquid.
Yeah, sasa yeah.
Huyo dada huyo.
Huyu dada ndio mwenye liquid.
Anaitwa huyu anatumia jina gani?
Anaitwa Lilian Gumbo.
Okay.
Umesikia akitaja neno Gumbo hapa, Pierre Gumbo. So ameweka post mbili. Ya kwanza akaandika, Peter, nimemiss maisha yetu ya zamani ndugu yangu. Jina lake huyu ni Peter.
Yeah.
Pierre nadhani Kifaransa,
Kifaransa.
Pierre ya.
Yeah, Pierre, yeah.
unaona, lakini jina lake ni Peter, Peter Gumbo. Kwa hiyo amemiss maisha ya zamani, yani kuona kwamba mbona imekuwa issue sana, unaona. Alafu post nyingine akaweka akasema, Peter rafiki yangu, haya ndio maisha yetu. Kwa hiyo unaona kwamba Lilian ameathirika na kile ambacho kaka yake kimemtokea. Lakini nadhani Dokta umeongea kitaalamu sana, lakini public inasemaje? Lord Herry umefuatilia vizuri sana na wewe.
Ya da. Kwa kweli kwanza mimi niseme kwamba nimesaidia kuonea aibu Bwana Pierre kwa sababu unajua unapokuwa ukiangalia moja ya video mbalimbali ambazo zilikuwa zina trend kwenye Instagram, jamaa ameingia kwa cheche kubwa sana. Unajua kwanza alipendeza. Kwa hiyo na ule
Yeah.
Alivyoingia kwenye ukumbi, yeah.
Yani ile
alipokuwa anaingia kwenye ile red carpet,
Mbwembwe kama zote.
video ayo alikuwa anaenda anaenda ile
yani alikuwa na mbwembwe kama zote. Afu aliwahi sasa.
Okay.
kucheza kwake kule
Umeona? Afu aliwahi, unajua jamaa aliwahi.
Mapema.
Kawahi mapema, unajua alikaa
mapema.
Viti vitupu, yeye upo.
sasa vitupu kama peke yake na maji Kilimanjaro pale, unasema da, yale maji hayo yamechanganywa, kuna vitu vimechanganywa. Unajua sometimes hata konyagi unaweza ukaiona kama maji, lakini nani.
Okay.
Kwa hiyo kiukweli jamaa kwanza aliwahi. Na alipania sherehe ya Jokate ya Tokomeza Zero. Na kikweli alienda kweli kusupport Kwa sababu kama unamuona mtu kwamba amewahi mapema, unajua siku zote kwanza mtu kama mlevi au mnywaji hajali muda. Muda siku zote kwake unakuwa ni shida sana kujali.
Yeah.
Lakini Pierre alikopo pale on time katika kuonesha kwamba amejali muda, amejali ile sherehe ambayo ya kusupport hawa watoto wa kike, jinsi kujenga shule ya Mheshimiwa Jokate. Kwa hiyo unaona kabisa jamaa amewahi. Kingine mimi naweza kusema kwamba ustaa katika mastaa wetu ni kwamba ustaa, mtu atafute ustaa. Umeelewa? Kama hao wengine tunavyoona na Pierre hajatafuta ustaa. Ila trendi ambayo public imemtrendisha yenyewe.
Public imemtrendisha.
Yeah.
Sio kwamba ni kwa sababu watu kama hawa kina Pierre ni ambao kuna watu ambao walikuja before Pierre na watu wanaendelea kuja, kwamba kila siku wanakuja watu wapya. Tumeona kina Dr. Shika, tumeona kina Konki Dudubaya, kwamba kila siku Tanzania tuna
Harmorapa.
Na Morapa kapotea.
Harmorapa, kwamba kila siku
Bongo bwana.
kina Mbaluti ambao kwamba wale ndio wanatafuta kiki iwe isiwe, mradi aonekane kwa public.
Na
Lakini mchezo kwamba ni video moja tu ambayo imekuwa viral.
Lakini mchizi atafuti kiki. Kiki ndio inamtafuta yeye.
Na moja tu ile ikaenda viral mpaka Nigeria
Na umeona ni video moja tu kwamba okay anasema lakini imekuwa umeona, lakini moja ya video ambayo imeenda viral mpaka leo hii jamaa anakula dili, anakula nani.
waliposti.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba jamaa hakutafuta ustaa kwamba yeye ni nani, umeona kwamba yeye ustaa umemfuata yeye, ila sio nani kwamba. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hata kilichotokea jana ile nani, kikweli jamaa anaonekana sympathy za Tanzania zilijaa.
Kapata sympathy ya Watanzania. Tanzania wote.
Na kweli zilijaa kwa sababu mimi niko posia mpaka saa 7 siku hivi najitahidi ku nani kuperuzi kuangalia peji mbalimbali kuangalia jamaa. Kwa kweli jamaa kila mtu imemuuma. Ukiangalia sio kwamba viongozi, kuna watu wengine wakubwa wenye elimu zao, maprofesa nani, wote kwamba wote wameonyesha kwamba sympathy ya jamaa kwamba okay, kwa nini inakuwa hivi? Umeelewa? Kwamba kila mtu ana nafasi yake. Waswahili wanasema manka sisi manka lala manka mkam. Yaani usimwamshe ulala utalala wewe. Umeelewa?
Hebu rudia tena Eli. Hebu Eli rudia tena. Nakufahamu miaka mingi sijawahi kusikia ukisema, ndio maana unaniambia leo.
Ile boko ile.
Umeona?
Hilo boko hilo. Hebu rudia tena Eli.
Umeelewa? Kwa hiyo
Waswahili wanasema Eli ngoja.
naomba uipotezee kwa sababu unataka
Ngoja.
Rudia.
Eli uongo.
hivi vitu unavyo nini.
Subiri.
Lakini mimi kwa ndugu, ngoja
Naomba urudie basi.
Eli, mbona unajifanya
kwanza, subiri
Please, Chacha.
unisikii bro?
Tunaomba urudie.
Rudia basi.
kwanza, narudia.
Tunyamaze mpaka urudie.
Na sio,
Rudie.
Manka sisi?
umesikia?
Rudie.
Kwa hii bwana, ngoja subiri kwanza, nakuja. Naomba ni muwe wapole.
Ngoja rudia.
Nakuja. Umeelewa?
Eli leo hapana.
Rudia basi.
Kwa hiyo kuna hivi vitu unazungumza kwamba unajua riziki ya mtu bwana.
Boko hilo.
Riziki ya mtu huwezi kumnyang'anya.
Yaani
Umeelewa?
Eti manka sisi?
umetupiga boko.
Nakuja. Umeelewa? Umesikia bwana?
Yaani umetupiga boko.
Tunatumia haya maneno na ndio maana wanakuambia almazuba binyang'anya, yani usinyang'anye, usinyang'anyika, kanyang'anyana.
Boko la yani.
Kwamba msicheke sana, lakini kwamba bwana umeona?
Huyu jamaa katufanyia huyo eh?
Eli wala.
Yeah.
Eri
Si unatolea madude gani
Ngoja.
maboko hayo.
zili?
Sasa unajua haya maneno ni yapo. Kwa sababu nyie msikia almazuba binyang'anya, yani usimnyang'anye asinyang'anyika, mtanyang'anyana.
Twende, endelea, njoo.
Kwa hiyo kunyang'anya nyota ya mtu ni shida. Umeelewa? Huwezi kunyang'anya kwamba Pierre ndio tayari kashatusua.
Sure.
Umeelewa? It doesn't matter kwamba wewe utamtaka kumwaibisha mbele za watu, utataka kumnani, lakini kwamba jamaa ndo tayari nyota yake ndio ishakuwa vile.
Kabisa. Yeah.
Ase.
Kwamba haijalishi kwa sababu kila mtu ana nyota yake na haijulikani kwamba wewe leo hii Sky ukitakiwa utoke na nini. Kwa hiyo umepitia kwenye uandishi wa habari ndio umetoka ndio nani yake.
Yeah.
Kwa hiyo Pierre nyota yake ndio ikopo kule.
Okay.
Kwamba yeye ni lazima atoke kwa kupitia ile pombe kama ambassador mzuri, na kwa hiyo katika ile kampeni yetu ya kwenda AFCON ya nani ya Taifa Stars
Katubusti.
Katubusi, yeah.
ametubusti sana, umeelewa?
Na makamu wa rais anatambua uwepo wake.
Na umeona? Na kila mtu anatambua uwepo wake kwamba jamaa ameboost, ameonesha uzalendo, ameonesha nani.
Sure.
Kwa hiyo sympathy za Watanzania ambao kwa aina moja au nyingine ikiwepo na mimi mwenyewe kwamba kile kitendo kila mtu kilimuuma. Umeelewa? Kilimuuma kwamba ni mtu ambaye anajitoa, kwamba ukiangalia kwamba ni mtu ambaye amejitoa pamoja ni mnywaji amejitoa. Mimi niliona kwenye moja interview yake kama alivyosema Dr. Chachu, mimi niliangalia kufanya Citizen, nani Radio Citizen, Umeona? Akawa anamuuliza kwa
Milele FM, eh? Kwa Citizen. Alifanya na Citizen.
Alifanya Milele, akafanya na Tuva.
Okay. Na Tuva Citizen.
Tuva iko
Citizen, okay.
Citizen.
Tuva na Tuva.
mimi niliona ile ya Citizen ya radio ambayo hakufanya na Tuva, alifanya na wale nani wengine ambao
Lord Herry. Okay. Wengine.
Host wengine.
host wengine ambao wakawa wanamuuliza kwamba wewe unakunywa bia ngapi, wewe mlevi au nani? Umeona? Akasema mimi nakunywa bia kati ya 10 15, umeona? Kwa hiyo unamsikiliza kwamba ni mtu ambaye kwamba yeye anakwambia yeye sio mlevi, ila ni mnywaji.
Yeye mnywaji.
Umeelewa? Mlevi ni mtu mwingine kabisa, kwamba yeye hayupo kwenye, hajawepo kwenye addiction ya ulevi. Umeelewa? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba paka Kenya ndugu zetu wamefurahi kwamba hawana watu kama wale.
Yeah.
Umeelewa? Kwamba umemvuta kafanya media tour. Hapo hapo unaona kabisa mtu kama Wanyama kafurahishwa na yule mtu anamvuta hapo London.
Akale bata wewe. Bata lenyewe sasa.
Akale bata. Hapo hapo Aprili anaenda kufanya Marekani, anaenda.
Marekani.
Umeelewa? Texas mwenyewe anakuambia Texas.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba jamaa akapata platform ya kutosha ambayo walevi wengine wote hajawahi kupata, lakini kwa video hii moja ambayo imekuwa viral.
Okay.
Kwa hiyo kwa kitendo cha jana, mimi nitazungumzia kwamba kitendo cha jana kuna watu wanamuonea wivu. Umeelewa? Kwa sababu hawapati mileage za kutosha kama anazopata Pierre.
Obviously.
Umeelewa?
Mtu ana talent yake, ana
Yeah.
Ni kweli.
nini, lakini ana hustle mpaka leo.
Kwa sababu kuna watu wanatamani ile nyota aliyokuwa nayo Pierre
Yeah.
Nyota kali sana ile.
na wao waipate.
Kweli kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo wao na inawasumbua wanavyoona Pierre anazidi kuwa viral every day, kwamba kila siku kila mtu Pierre jina lake linakuwa kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo watu wanaona kwamba anazidi kuwa juu. Umeelewa? Kwa hiyo unaona kwamba kuna watu wamekaa miaka 10, 15 hapo kwenye sanaa hawajawahi kuwa viral kama Pierre. Kwa hiyo inakuwa kuna chuki, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba media au tuseme makampuni yamekuwa faster tu kumuona Pierre tayari wanawekeza hela yao kwamba wewe ndio ambassador wetu.
Kwa sababu wameona potential yake.
Kwa hiyo umeona kitu.
Ndio.
Yeah, wameona kitu.
Kwa hiyo wewe unaona kabisa kampuni sijui ya magari gani nayo tayari ishaingiza hela yake kwamba Pierre kwa
Unaona
Yeah.
balozi. Umeona? Sijui nani gani ya mahoteli sijui nini tayari imeingiza hela yake. Kwa hiyo unaona kwamba wanaacha wale watu ambao kiukweli ambao wapo kwenye sanaa, kwenye fani mbalimbali muda mrefu, lakini hajawahi kupata hizo endorsement kama anazozipata Pierre. Leo hii Pierre anaenda Marekani kwa ajili ya kunywa bia tu. Umeelewa? Kuna watu ambao hawajapata. Kwa hiyo Watanzania tuna mtindo mmoja, kuna kitu kwamba tuna roho ya korosho, chuki. Umeelewa? Kwamba kila mtu ana vile Pierre anavoenda miles kwa video zake, tunaanza kutengeneza chuki. Na ndio maana mimi kwa video kama ya Shilole kila mtu amekuwa disappointed.
disappointed.
Hata mimi nimekuwa disappointed, ingawa mwenyewe tayari ameshajishusha kwa kuomba msamaha, lakini kwamba kile kitu kiukweli, kwanza unajiangalia kama mwanadamu wewe pia upotoka. Umeelewa? Kwa hiyo unaona watu wanafukua makaburi, lakini pia tuache hiyo wanafukua makaburi, unajiangalia kwamba wewe kama wewe unatoka, kwa nini ufanye uongee mambo yake sehemu kama hiyo? Kwa sababu unajua kwa sometimes watu kuwa wengi. Umeelewa? Wanasema kwa Kiswahili nini? Kuna neno moja ya Kiswahili wanasema kwamba kadamnasi ya watu. Kadamnasi ya watu isikutie uandawazimu wa kuzungumza vitu ambavyo unajua kabisa hivi haviko sahihi. Shilole anasingizia elimu, anasingizia nani sijui, lakini elimu swala pale sio elimu.
Maana kuna watu nawafahamu mimi wana elimu ya kawaida lakini wana busara.
So kuna watu wana elimu ya kawaida.
Yeah.
Ile ilikuwa ni swala la busara ya
Kwa sababu hiyo ni swala
Kabisa, kabisa.
kibinadamu kabisa.
la busara, ni kuweza kupambana tu kwa kitu kwamba huyu ni mtu ambaye anatafuta riziki, kwamba sio mtu ambaye alikuwa anaenda media zimemfuata.
Yeah, sio elimu.
Leo hii tunaona kabisa watu wameweka nani, wameweka reporters Tabora kwa ajili ya yule mkuu wa mkoa wa Tabora. Kwa nini? Sio kwamba mkuu wa mkoa wa Tabora kwamba kasema vile jamani njooni huku, lakini sasa hivi habari za Tabora watu wanafanya nini?
Alafu wamfuata content kwa sababu anafurahisha. Yeah.
Content, na watu wanapata viewers. Na ndio maana kwamba Pierre sio kwamba watu wana nani, viewers wamekuwa kila siku wanaangalia na watu wanaona matokeo chanya uwepo wa video za Pierre au uwepo wa kwenda kumhoji Pierre. Umeelewa?
Okay.
Sasa mtu hawezi kwenda kusema anaenda kumhoji sijui nani ambaye anajua kabisa content yake kabisa itaharibika kwenye nani, kwenye mtandao.
Sure.
Umeona?
Kabisa.
Kwa hiyo kwa Pierre mimi kwa kweli kama alivyosema Babysky, alivyosoma message ya Shilole kwamba Shilole kiukweli ana haki ya kuomba msamaha. Na hata kama kaifuta kwa sababu ya watu, ya matusi ya watu,
Okay. Matusi, kuendelea kumtukana na kumkejeli
bado ana haki ya kwenda kumwomba ile msamaha kama face to face kama Mtanzania, kwamba Tanzania ametukosea.
face to face. Okay.
Umeelewa? Kwa Sababu hizi sympathy zote ambazo anazozipata Pierre leo, unaona kabisa wote wale ambao wamekaa wanamkandamiza au wanamuonea wivu Pierre au kwa kusema nani kwamba wote wametukosea. Dokta akazungumza neno kwamba kwa kumuelewa mkuu wetu wa mkoa kwamba masuala maradhi ya pombe. Of course wote tunajua maradhi ya pombe, lakini maradhi ya pombe nafikiri leo ukifuata video mbalimbali nani hapa Dar es Salaam, hata mkuu wa mkoa naye amekuwa mtu mzuri katika kutoa hamasa ya pombe. Umeelewa? Kashusha nusu bei kwenye shindano la timu ya taifa.
Kwenye Taifa Stars,
Sasa.
Kwenye AFCON tunagombea nani. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba bado kwamba hata yeye bado anawajibika, yuko responsible kama nani kwamba kutulinda sisi wote watu wa mkoa wake tusinywe pombe na ile nusu bei. Ndio maana akaomba msamaha mbele ya Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Magufuli kwamba bwana, mimi ile ya nusu bei halitatokea tena.
tena.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo hivi vitu vyote tunavyozungumza ni kwamba ni roho mbaya ya Tanzania, kwamba Pierre watu wanamuonea wivu, hakuna kitu kingine.
All right.